Mimi naitwa Wilson Platnumz au Wilson Simba.
Eh? Kumbe shabiki wa Simba.
Yeah.
Leo unaona unafurahi sana.
Leo nafurahi sana jamani.
Unafurahi nini wakati kesho hapajakucha?
Wananchi kwa kupoteza mechi tatu mfululizo, na furaha sana kama wana Simba.
Unafuraha kwa sababu
Na Yanga inapoteza mechi tatu mfululizo.
na ninyi mlipoteza ngapi?
Sisi tumepoteza moja. Na nyingine tumetoa sare moja.
Tumesare moja.
Kimataifa kwa Simba kimataifa inakanyaga, haijawahi kutokea.
Eh?
Tuko pale tanuli la moto.
Ehe.
Tutaua.
Na tayari Simba ina magolkipa wanne. Unatamani kocha Fadlu aanze na kipa gani?
Yule yule Kamara.
Eh?
Pin Pin Musa Kamara.
Sio Aishi Manula tena.
Spider. Manula hapa.
Tanzania 1.
Tanzania wana tadaka mechi za Taifa Stars.
Eh?
Ila mambo yetu hayo tumwachie Ping Ping.
Eh. Kwa nini asiwe Tanzania 1?
Tanzania wani waga nazoezea sana timu za Taifa Stars. So hizi timu za ligi wanafunga sana.
Naona na ndugu yangu wa Yanga hapo anasema anataka ahame kabisa Yanga.
Mimi sitaki kuongelea, ongea mwenyewe.
Tutamtafutia jezi kama anahama kweli, tutamtafutia
Sogea hivi mama.
Ongea mwenyewe.
jezi ya Simba.
Eti unataka uhame?
Kama kweli anahama, tutamtafutia jezi ya Simba.
Tuache tuhame. Itatua bwana, mapresha hapa, tuhamie nyumbani Dodoma huko.
Eh?
Acha tuhame.
Kwa nini?
Hii Yanga bwana itatua hii.
Mbona Simba hawakufa?
Mechi ya tatu mfululizo inafungwa.
Kwa hiyo unahamia timu gani?
Dodoma Jiji nyumbani kwa Mazabibu.
Kwa sababu tu ya kukosa hiyo.
Sasa pressure nyingine tuna mapresha bwana, mapema acha tuhame mapema.
Hata kocha Ramovic hutaki kumtazama.
Yule bwana hata yule hata afai.
Huenda ana mbinu mpya. Kwa nini?
Hana hata vigezo vya kufundisha klabu kubwa kama Yanga.
Kwa nini unasema hana? Eh?
Hana hata vigezo vya kufundisha klabu kubwa kama Yanga.
Kwa hiyo unatamani Gamondi arudi au?
Natamani hata Nabi Nasri Nabi arudi tu.
Eh, kocha Nabi arudi.
Kocha Nabi arudi.
Kwanza kwa majina naitwa Abdani Yasini Salehe Dama. Swali lililoniuliza kwamba kesho natoboa, mama, hilo ni swala dogo sana.
Eh.
Majina unaona uwanja wa Taifa inapewa mara tanuri la moto, mara Lupaso, mara kwa Mkapa hatoki mtu. Ni Simba Sports Club.
Eh?
Simba Sports Club.
Klabu wewe.
Yaani ukisikia ubaya ubwela, ubaya
Ubwela.
Ubwela,
ndio umerudi rasmi.
Eh?
Si unanielewa? Nikisema ubaya ubwela.
ubwela.
Si umesikia huko? Si umesikia huko? Alafu ule wimbo wetu unasikia, nasikia kelele huko wanalia. Sasa hizi kelele hizi, hizi kelele hizi. Sikiliza, nasikia leo kuna mtu kachezea miguu ya bodaboda huko. Bas.
Wapi huko?
Oh, mimi sijui. Labda unikumbushe wewe, mimi sijui.
Mi mwenyewe sijui.
Mimi sijui. Ila tuachane na huko. Kwa kadri ya uwezo wangu.
Kwenye Simba yako unatarajia nini?
Mimi ninachokitarajia Simba hii hatua aliyopo. Hakuna hatua ambayo tushaikufeli hata siku hii. Sema mimi sehemu ambayo inanipa changamoto mbeleni ni kwenda
Nusu finali.
nusu finali, lakini sijui robo, makundi. Mama, tutake radhi Simba bwana. Tutake radhi Simba. Kwa hiyo nina maana kwamba mechi ya kesho pale
Atoboi.
Bravos ya Toboi.
huyo Bravo si alicheza na Coast? Si ndio mtu wa Coast yule? Sasa kesho ndio atajua kwamba kwa nini ametoa ndugu zetu.
Na kesho unamtarajia mchezaji gani sana?
Na ni mimi kwa pale Simba, unajua Simba tulikuwa na slogan yetu mmoja hivi.
Eh. Ehe.
Tangia msimu huu umeanza, watu wakwambia bwana Simba bado tunatengeneza nini? Timu. Na ni kweli tunatengeneza nini?
Timu.
Timu.
Mpaka leo mnatengeneza.
Mpaka leo unaambia tunatengeneza timu, bali ni kitu ambacho wanazubaishwa wale ambao wana D moja. Ila kwa sisi ambao tuna D mbili, D tatu na kuendelea, Simba ishasimama. Kwa pale uwezo kumtegemea mchezaji huyu, maana yoyote muda na saa yote anakukanda.
Eh?
Yoyote yule anakukanda vizuri tu.
Lakini pia kwenye kibanda nimekusikia unasema sindano hizo, sindano hizo.
Ewa, yale maneno uliyowasikia kule, Simba na Yanga sio vita kwa sisi mashabiki, bali kwa wale wanaocheza mle uwanjani ni vita, sababu damu zinachemka. Kwa mimi mshabiki na mshabiki mwenzangu sio vita, kusemana kupo. Aziki utafikiri kafungwa mawe mguuni.
Eh?
Si unanielewa mamangu? Yaani Aziki utafikiri kafungwa mawe mguuni. Umeona hata anavyocheza tukaona.
Kwa nini unasema hivyo?
Anasema hivyo kwa sababu yale ambayo alikuwa anasemwa kuhusu mzozo wao leo hii yametokea. Aziki tunayemjua sio yule.
Na Chama aliyewakimbia Simba.
Chama ina historia ndefu sana. Na mimi kuna siku nishai kuambiaga mashabiki wa Yanga kwamba hivi Chama anaenda Yanga ila haendi kwa matakwa ya kocha. Anaenda kwa matakwa ya kiongozi huyu mmoja tu ambaye yupo pale. Ila kwa sababu mpo kwenye kilele cha kumpokea Chama, haya ninayoyazungumza mnaona sio sahihi, ila baadaye mtakuja kuona matokeo yake. Na ambaye kakalili maneno yangu atakuja kuyakumbuka. Alikuwemo Chama na mwenzie Dube. Wanafanya nini baba? Chama hamna asichokifanya Simba. Atakachokifanya Yanga pale Simba hajakifanya. Labda acheze bila viatu. Acheze peku ndio kitu ambacho hajakifanya Simba.
Lakini vingine
kafanya, kafunga goli la kisigino, vichwa, miguu. Yaani kila aina ya goli kafunga pale Simba. Hautaniambia kipi wewe atakachokifanya pale Yanga?
Mimi ni Ubaya Ubwela, anaitwa Hussein Ramadhani Soma au kwa jina maarufu Mjomba Soma.
Nimeuliuliza hili swali kwa shabiki mwenzako, lakini narudi tena kwako. Simba ina magolikipa wanne. Wawili wa nyumbani na wawili raia wa kigeni. Unatamani kocha aanze na kipa yupi?
Kama mimi natamani kocha aanze na Pimpin Kamara, ndio goalkeeper ambaye mimi namwamini na namkubali.